Gentlemen, hit them up with this one.
Nilikupatia taarifa kuhusiana na moja kati ya kazi kutokea kwenye debut album kama solo artist Beyonce to Dangerous Love, single inaitwa Crazy in Love, kutimiza miaka 19 tangu kutoka kwake. Sasa kwenye hii album ya kwanza kwenye career ya kimuziki ya msanii Beyonce, ukiachana na zile album ambazo zilitoka ikiwa chini ya Destiny's Child, kuna moja ya single ambayo alimshirikisha dancehall artist kutokea Jamaica inaitwa Sean Paul, single inaitwa Baby Boy, na ilikuwa ni miongoni mwa kazi ambazo zilifanya vizuri sana, ilimpa push Sean Paul upande wa muziki wake, lakini pia upande wa Beyonce ilikuwa ni anthem globally. Kazi ya Scott Storch alihusu upande wa production akishirikiana na Robert Roma, lakini pia Jay-Z alihusu kama co-producer wa kazi hiyo. Beyonce pamoja na Sean Paul walihusu pia upande wa uandishi, na kama nilivyokuambia ilikuwa ni smash hit globally. Kutokana na kazi hii kutoka video pamoja na audio na kufanya vizuri na ukaribu kati ya Sean Paul pamoja na Beyonce, kutokana kuwa walikuwa pia kwenye event mbalimbali kufanya performance kazi hiyo kwa pamoja. Kwa mwaka 2003 Agosti 3, kwa kazi hiyo kutoka, zilianza kuwepo kwa rumors ya kwamba huenda Beyonce yupo penzini na Sean Paul, na ilikuwa hivyo kwa muda mrefu sana, kitendo ambacho kilianza kumuudhi, yani kumkera Beyonce mwenyewe. Ni mengi ambayo alizungumza juu ya wawili hawa, namzungumzia Sean Paul pamoja na Beyonce, lakini kupitia interview ya The Daily Beast, Sean Paul ameweza kuweka hadharani sasa nini ambacho kilikuwa kikimkera zaidi Beyonce kutokana na hizo rumors ya kuhusishwa kwamba wapo penzini. Hii ni latest interview ambayo Sean Paul ameweza kuweka hadharani na kusema kwamba Beyonce alikuwa akichukizwa sana na hizo rumors ya kwamba anahusishwa kuwepo penzini na yeye mwenyewe, na kisha kuna siku ambapo alikuwa akifanya performance kupitia MTV Europe Music Awards November mwaka 2003. Waliposhuka tu on stage, Beyonce akamvuta pembeni Sean Paul na kumuuliza ni nani ambaye anazisambaza taarifa hizi, yani akimshtumu ya kwamba Sean Paul ndio mtu ambaye amekuwa akizisambaza hizo taarifa kwamba yupo penzini na Beyonce. Na kwenye maelezo ya Sean Paul anasema kwamba alikuwa akiulizwa na Beyonce ambaye alionekana kuwa amekasirika sana na kumwambia kwamba sio yeye ambaye alikuwa akifanya hivyo, lakini baadaye Beyonce akamwambia kwamba kutokana na hizo rumors ambazo zinahusisha wawili hao, career yake kimuziki imeweza kuingia dosari. Kwenye maelezo kupitia interview hii, Sean Paul amesema kwamba alimsisitizia Beyonce kwa kumwambia kwamba hapana, sio yeye ambaye amekuwa akifanya hivyo, yani kuzisambaza taarifa kama sehemu ya stunt, kuzungumziwa kwamba yuko penzini na Beyonce na kumwomba Beyonce kuzipuuzia taarifa hizo. So kwa hii interview ni kama ameweka hadharani kwamba hakuwahi kuhook up na Beyonce kama ambavyo watu wengi walidhani way back. Hii hapa ni SNS Management.